Kama alivyokuwa sasa pale.
Nahisi nabii unajua sana mpaka nifika Muhimbili.
Ehe. Ndio, mpaka Muhimbili.
Namshukuru Mungu, macho yangu sasa hivi yanaona, situmii miwani.
Hebu tueleze vizuri kwanza. Hebu ngoja kwanza. Kwa nini wasikii? Anza mwanzo, tueleze vizuri kabisa mpaka ulipoenda Muhimbili, mpaka ilikuwaje?
Namshukuru Mungu, kichwa kilikuwa kinanipasua sana, siwezi kugusana na kitu chochote kichwani kwangu, chochote kile, na kinauma usiku na mchana kutwa nzima.
Ndio. Huwezi kugusa chochote. Ndio.
Nilihangaika mahospitali zote, ikashindikana, nikapewa uongozi wa Muhimbili operation.
Muhimbili, ndio. Ndio.
Nikaenda kule operation, walisema misuli imesinyaa kwa sababu hizi taya zote zilikuwa zimesimama.
Walisema nini kichwani kile?
Kwa hiyo damu ile haipeleki kwenye ubongo, ubongo umeganda.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kila nikikaa hivi kama kitu kipo ndani yake kinacheza cheza kila ninapokaa, lakini kilikuwa kinauma mfululizo mpaka sindano za usingizi ndio nipate usingizi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa nimepona. Macho yangu yalikuwa sioni, lakini sasa hivi namshukuru Mungu naona, situmii miwani.
Ndio.
La pili, namshukuru Mungu kwa maombi ya zile karatasi ya kipindi kile tulivyoandikaga yale maombi matatu.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na kakaangu kapotea miaka 15.
Miaka 15 kupotea kaka. Ndio.
Alirudi, amerudi.
Alirudi. Na uliandika kwenye karatasi.
Ndio.
Piga Bwana Yesu makofi. Ndio.
Namshukuru Mungu kwa mahali hapa kwa kweli.
Amina.
Kanitendea mambo makubwa sana.
Kichwa kikusumbua kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2 unasumbuka na kichwa.
Ndio.
Hebu fikiria ubongo uliganda. Damu ilikuwa iendi kwenye ubongo na Muhimbili akathibitisha hivyo.
Kwenye ubongo. Na mpaka sasa hivi nabana hizi nywele kwa mimi mwenyewe, lakini sijawahi kwenda saluni wala kumsuka mtu.
Unafanya mwenyewe.
Mwenyewe, sijawahi kwenda.
Kitu ambacho mwanzo ulikuwa uwezi.
Muda wote nanyoaga kipara, muda wote ni kipara tu.
Sasa ana nywele ana kipara.
Nywele nabana.
Napendeza. Makofi basi.